Sasa Disemba umepanga aje?
Desemba. Na si Desemba tunaenda nyumbani ama?
Sasa nyumbani
Na mimi raundi venye tu nilikwambia mimi sitaosha matumbo.
nyumbani ni mbili, nyumbani ni mbili. Unaenda kwa Yasoba ama Sembo. Nyumbani ni mbili.
Si tunaanzanga na kwenyu ndio niende kwetu ama unasahau program? Ama raundi nianze na kwetu.
Fare ndiyo inanipiga chenga hapa fare. Nyumbani naye najua mali direction, lakini fare.
Ah, yawa.
Sasa hii fare utapata ni 2000.
Fare lazima utafute tu. Si una book mapema surely.
Na book book to book. Unadhani Asembo pia kuna SGR.
Si una book tu hiyo gari mapema yawa.
Hiyo kitu inanipiga juu unajua kila Disemba tunakutana nyumbani. Sasa mimi hata
Hata mi lazima nione mamangu tangu tutoke Desemba surely yawa.
Na umejipanga aje hapo kuona mama yako? Unajua pia ni wewe unaongea tu lazima nione mama. Si watu una chip in aje?
Ah, si na chipi na si ukishanipea hata 4000 nifanye shopping si imetosha.
Ndio nauliza hapo tu una chip in aje ndio ifike 4000. Unajua sasa hii watu lazima wakuwe nini?
Na chip tena.
Una chip in aje kwa hiyo maneno? Juu mimi nikitafuta fare na shopping kidogo, wewe una chip in aje?
Si mi sasa na chip in tukienda.
The whole year hiyo yote ukiosa manguo hujaweka kitu.
Si mi sina chip in tukienda. Kora nake nao unaweka
Una chip, sitaki uchip in na tuna na mwili. Una chip in aje kifedha? Lazima watu wasaidiane hapa. Juu nyumbani ni nyumbani ya watu wote.
Mi sina fedha. Na si mi ndo nakupikianga hapa yawa ama hiyo si enough chip in.
Kwani hizi ni job unafanya izili lenza, uweki hata kidogo akiba akiba.
Na si unaonanga niko kwa chama yawa na hata mamangu unaona namtumianga pesa.
Kwani hiyo chama una chama yote?
Kuna chama yenye sahii hata kwanza utakuwa surprised.
Hey.
Nataka tu ikuwe surprise kwako.
Ni surprise hata
Nataka tu nikutwaft na surprise.
Tu hao.
Haya. Kuna chama eh?
Dera naye ulishanunua mingi sasa mambo ya kuvaa.
Ah, dera Christmas niko sorted.
Hiyo nywele pia bado iko sawa.
Oh.
Hiyo iko sawa. Hii inapeleka mpaka nini birthday yangu April.
Hii itaenda mpaka Desemba.
Hii inaenda vizuri. Hiyo nywele ni strong.
Sasa nywele moja.
Nyasuba,
Hey. Ah, hiyo ni nyama zai.
Nyamasai karibu yao.
Nitengeneze hii kitanda ya. Wewe unaachanga tu kitanda na hii mattress unaona siku hizi ni brown.
nafaa ukuwe tayari, tunajua tunafaa tutoke.
Hey.
Kaa kidogo, si bado nilikuwa napiga kisiri. Umemaliza?
Nyama zai.
Mimi nimemaliza.
Na veje nimekungoja wewe unaingia tu hivi na unataka tutoka.
Hero.
Babe nipe bag yangu.
Hero umeshapiga sanga. Mnaenda kusanga wapi?
Mko na mafuta?
Si tunaenda, hiyo ndo kitu nilikuwa nakwambia
Mafuta.
Mafuta ya kupaka?
nimeficha ficha.
Nimeparara. Tunatoka.
Nikupe mafuta. Lakini hata mafuta yangu ni kama imepotea.
Umeparara Masai ya.
Ya nini?
Masai pia wanapakanga mafuta ya.
Kuna mahali tunaenda kuchukua vitu.
Oh, Masai bamba. Ndio hiyo unaanguza kifunguu ang nini hiyo imepotea.
Wataka kunipigia kelele woi. Kwani kifungu ni
Na mnaenda nyama na wapi Nyamasai ya? Leo umeng'ara. Ya, udi utaona tabu.
tunaenda, si nimekwambia tu.
Kuna vitu tunapewa. Tulikuwa kwa
Hey.
Oh.
chama.
Eh?
Hiyo chama ni ya
Ama mnaenda usafu inaitwa aje huko kwa wanyama? Game park.
hapana.
Ni chama, ni chama, ni chama ya
Kudansia wasongo huko kwa
Chama ya wamama.
magudigudi.
chama ya mama gani? Kwani Nyamasai pia ako
Si, kwani
Chakula
kwa
hujui ni Christmas almost?
ni Christmas, chakula tunapewa unga, mafuta, spaghetti, sukari, unga ngano.
Yawa. Kuna sukari, chumvi ya chumba kama mchela chela like this gunia.
chumvi kubwa.
Mafuta ya kupika. Mafuta unapewa ile ya nini? Si walisema 20 liter.
20 liter.
Mchele 25 kg.
Kibuyu mzima.
Hiyo ni chama.
Mchela chela. Hey, Nyasaye gadieri.
Na pesa.
Hii Christmas ni chakula, ni chama ya chakula, si ya pesa.
Chama ya chakula.
Chama ya chakula aje sasa?
Si vitu za kukula.
Mbona unaingianga vitu kama umefunga macho? Nyamasai chama ya chakula aje?
Si ni chama ya chakula ile mnatoa pesa, mnanunua chakula.
Sasa we pia Nyamasai anakuconvince unaingia vitu za ufala.
Sasa ningeingia chama, si ni Christmas ya wabebi ya.
The big question tonight, Lenza, uende kwa chama yenye unapewa mafuta kubwa na michele kubwa. Pesa iko wapi? Utalipa nayo rent ama unakuja kuanza biashara?
Unakula nayo.
Nakula nayo nini?
Hata ukienda ushago unaweza bebea mamako.
Hizo ni chama gani za utoto?
Si ni Christmas.
Christmas gani? Christmas ni ya watoto wadogo.
Kuna chama ya pesa, kuna chama ya chakula, kuna chama ya vyombo.
Oh. Ile chama ya pesa yenye ulikuwa umeingia iko wapi?
Wachana na huyo ako na kiburi. Hiyo ya pesa yenye ulipiga nduru hapa wali.
Unaenda kuchukua pesa, si unafanyanga heri ununue mafuta ya 20 bob lakini uko na pesa kwa mfuko.
Hiyo ya pesa walishaachana na mimi.
Chama unataka kuleta hapa, unataka kufungua hoteli hapa.
Nyathiwa, mchele naweza pelekea hata mamangu nyumbani.
Wewe usifanye tukuwe na kisirani.
Nani tuende?
Na wewe Lenza, sikia kitu nakwambia.
Nitakuletea kisirani.
Sasa unaniambia nini shuali?
Listen to me.
Unaniambia nini?
Listen to your heart. Listen to your heart.
Hiyo mchele si tunaweza gawa tupelekee mamako na mamangu.
Michele kilo ngapi? Ni kilo ngapi?
25 kg.
25 kg mchele, 25 kg.
25 kg unataka kufanya nayo nini? Michele iki expire hapa, nani ataenda Zara?
Sukari, mchele, unga, spaghetti, unga bando, unga inakuanga Unga 12 ama?
Hizo ni chama za ufala. Kwani wewe unaona tu chakula mbele, there is a life after food.
Unga bundle.
Ah, mimi nataka chakula.
Nyamasai, there is a life after food.
Ah, mimi nataka chakula.
Mwili inajengwa na chakula uoi.
Huyu Nyamasai atakuingiza hata kwa chama ya wanyama ya kufuga masimba.
Hapana, mimi nataka chakula.
Mimi bora nione chama inanifaidika.
That is fallacy. Inakufaidika aje? Wewe enda utafute hiyo chakula kama muna shopping.
Nani?
Hapa kuna kuanga na shopping. Umesikia Nyamasai?
Hiyo chama siachi. Hiyo chama hey, niliingia hiyo chama juu ya mamangu.
Go to your house.
Nimpelekee, nampelekea hizo vitu changu.
Unaingia hiyo chama kwa nini? Mbona usiingie chama juu ya ndoa yako? Unaharibu ndoa na chama. Jana jana uliingia kwa chama hapa ya pesa kidogo, sasa umeingia ya chakula.
Naharibu ndoa na
Kwani unalalanga njaa?
yathiwa mbekna.
Unalalanga njaa?
Saa hii ni Christmas, wasichana wanarudi home na mashopping.
Hakuna mambo na Christmas.
Pia mimi lazima nipelekee mamangu shopping.
Kama mama Yesu mwenye alizaa Yesu ndiye hana shughuli na shopping, wewe umekereerere.
Last year nilienda mkono tupu. Ndio maana waliniweka na kuosha matumbo kwenu.
Mikono tupu, kwani ulikuwa unaenda uache mkono?
Raundi tunaenda kama tumebebana.
Sitaki hiyo chama hapa wenye watu watadhani ati tuko na tajiri. Utakuja hapa kwa hata kuolewa hapa. Ati umechukua sisi nini?
Hapana, hiyo nayo umevuka.
Fanya shopping ya nyumba yako yenye inaendana na nyumba yako. Wacha kufanya shopping kubwa na hapa sasa ukipigwa ngeta.
Ngeta na nani? Napigwa ngeta na nani?
Unakuja hapa na mchele gunia unapeleka wapi?
Nyasuba, tunachelewa.
We madam, enda huko mahali unaenda. Enda mahali unaenda, wacha kaa hapo.
Sasa nikaa ya ni tani yetu yawa.
Ukisha kunywa sekete uko na mori umekusika, uko na mori ya kukula mchele uende.
Leo ilikuwa tani yangu yawa.
Kaa hapa. Lesa, hiyo ni wrong turn. Hiyo ni wrong turn, hiyo turn yako hiyo. Hiyo ni wrong turn. Wacha kuleta vitu hapa. Siuende basi usibadilishe pesa. Siuende chama ya pesa. Sasa hii mimi sina hata vile tutalipa hii nyumba. Wewe umezaa kierere ya kuchukua mchele na mafuta. Si ukae hapa pole pole. Kwani shopping zinafanyanga hapa? Mtu akisha kuwa masikini kwake anataka watu wote wa join masikini wengi. Mimi siwezi, I'm not cheap. Tunaenda pale hati kuleta mchele ati sijui nini. Mimi siko hiyo kwa hiyo dunia. Hiyo ni barter trade ya kitambo. We are in digital world. Bwana, mimi ni mtu nimesoma bwana, huwezi niweka ati chama hii, chama hii, chama hii. Naenda kuchama ya ujinga.
Sasa unapiga mdomo na hata jana tulilala njaa hapa. Juzi tulikunywa uji tukalala njaa. Nikienda nilete mchele na nilete ngano, shida iko wapi?
Aheri nilale njaa but nalala njaa kihaki.
Na hadi wanatupea hadi mafuta ya kupika. Surely 20 liter, 20 liter.
Mafuta ya kupika ununue mafuta mingi 20 liter. Okay, hiyo 20 liter utapika nayo nini? Si uangalie kitu utapika. Mchele utakula mchele for the rest of your life.
Si wamenipea mchele na wamenipea ngano hapo.
Ngano utakula for the rest of your life. For the rest of your life. Hii Nairobi ni mambo na pesa, sio chama ya ufala. Hizo ni vitu uende ufanye nyumbani huko. Utajaza mchele hapa ianze hii nyumba hapa kuna nini panya ikuje ianze kukula vitu.
Sasa nitajaza hapa na watu wanaenda nyumbani Desemba.
Kama mkate nusu ndio huwezi acha hapa dakika 20, panya imesha kula.
Si unajua
Sasa hii unaleta kuleta vitu hapa. Ikiharibika ndio tulie baadaye. Ita expire hapo. Utapika nayo nini?
naweza peleka hata hizo vitu kwa duka ya Kamau, nachota polepole.
Hakuna mambo kama hiyo. Wewe najua ukishachukua vitu mingi kwa jirani, hey, huyu nini? Kuja nini hapa? Chukua michele, chukua michele, chukua michele, patie kila mtu. Mimi sipendi hiyo. Kama unafungua nayo biashara well and good. But kama unaleta ati tukule, ni kama unaleta mchele gunia hapa ati chama ya mchele.
Sinaweza fungua hata biashara nayo basi.
Kwani wewe akili yako unaambiwangwa tu you are brainwashed every time. Ukiambiwa tu hivi sawa, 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 unadhani unanifurahisha. Me, I don't love for cheap things. Eh? That is fallacy, ufala of the highest order. Ask your husband before you take action.
Wewe unaniasking.
Don't just act on.
Wewe unaniasking before you take this work.
Why should I ask you and you are a woman?
Now why should I ask you?
I am the man. Listen to your heart. Waimbaji waliimba listen to your heart. Usifanye tu vitu hapa ati sasa ulizao leo mimi ni bibi, mimi ni bibi, hata nifanye nini hakuna kitu atafanya. You don't have the marriage certificate. Unaweza pewa off mpaka for the rest of your.
Na wewe uko na marriage certificate?
Oh,
Wewe uko na hiyo marriage certificate?
you don't have marriage.
Unadhani mimi ndo siwezi nikakupea off?
Yeah.
Mimi ndio naweza kupea off.
The rule of marriage constitution ya Kenya ya koti inasema mimi ndio naweza kufukuza but wewe huwezi toka because I have paid the dowries.
Hey. Mimi ndio naweza kukupea off uoi. Hey. Dowry gani ulipay?
Oh.
Dowry gani ulipay uoi?
Hiyo mbuzi usione hapo ni sign of marriage.
Hakuna mbuzi naweza ona juu mbuzi ilishakufa uoi.
Hiyo mbuzi unaonanga hapo ati ilikufa. It is a sign of marriage. Na tukienda na wewe kwa koti huwezi toka hapa. Oh, wewe unacheza nini? Respect your husband for your husband to love you. Respect your husband. Biblia inasema respect your husband.
Respect is a two way.
Respect is earned.
Unani respect Pia mi nakurespect. Hakuna venye mi nitakurespect na wewe unirespect.
Usinilete midomo hapo. Kila saa ni kelele ve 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 mpaka Masai anakuconvince hapa.
Naleta. Wewe una maendeleo kwa hiyo kichwa yako kubwa kabisa.
We hiyo yako yenye ina brain.
Maendeleo iliisha yote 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 yote.
We iko ina brain.
Ndio maana unafunga na kofia. Hakuna maendeleo kabisa.
Umebaki tu na akili ya kujua hii ni chakula, hii ni sumu. Ndio uendelee kuishi. But akili ya kujua tu, let me focus, let me do this, let me, you can't find. You are just a woman. Free of charge. Unaenda kuleta mchele hapa gunia, ulete utapika na nini? Hujapiga hesabu ya mafuta ya nini?
Mafuta wanatupea 20 liter Uhuru.
Mafuta ya kupika
Ya kupika ndio wanatupea 20 liter.
uko nayo ya kupika, ya kuwakisha moto, ama unaongea tu? Enda kama unataka kuenda, tuone mali utafika.
Sawa.
Nadhani sasa ukipigiwa honi na magari kubwa kubwa mbili, sasa unadharau bwanako. Gari za loan. Watu wangapi wananunua gari hapa cash money? Hata boss wangu alinunua hapa gari Denga World cash money. Wewe unapigiwa honi na watu madriver wa waheshimiwa. Sinilete mimi. Kama unaenda na Nyamasai muende. Mimi usinilete hiyo kele kierere yako kila saa ni nini? Unafanya vitu zingine hauna hesabu, haupigi hesabu. Sasa hii nyumba haijalipa 3 months, wewe unaenda kuchukua michele, utaziweka wapi ikifungwa? Utalala nayo huko nje. Focus madam.
Nyumba ulipangi hata 6 months na haijaifungwa. Leo ndo inataka kufungwa.
Ikifungwa, ikifungwa.
Haijawahi fungwa.
Shit do happen, shit do happen.
Hakuna shit.
Shit do happen. Wewe umeleta mchele na sukari. Utapatia landlord.
Nitaweka kwa gari, nitaweka kwa gari iende Suba.
Focus, hii ni Nairobi. Enda peleka soba. Nyamasai pia anakuja na mambo yake hapa.